Hey, mambo vipi? Karibu sana katika channel yangu ya YouTube. Tunaendelea na kujifunza HTML language, na leo katika video hii tutaenda kuona namna gani ya kuweza kutengeneza button kwa kutumia hii element ya button katika hizi fomu ambazo tunakuwa tunatengeneza katika website zetu. So moja kwa moja acha tutengeneze file. Tutengeneza file hapa ambayo mimi nitaiita button_form.html. Click enter. Kama unavyoona hapa tayari nipo na faili yangu hii hapa ambayo ipo empty. So nitaweka HTML skeleton yangu kama kawaida. Then baada ya hapo katika title acha niipe jina la button. Then tunakwenda sasa kutengeneza button yetu ambayo imo ndani ya form. Una uwezo wa kutumia hii element ya button na kuweza kuonesha mfano image na text pamoja zikiwa katika button. Kwa kama unahitaji kutengeneza button ambayo imekusanya text na image, unaweza kutumia hii element ya button kuweza kufanya hivyo. Inakuwa ni opening na closing tag hii element ya button. Kwa hiyo moja kwa moja tutengeneze form yetu. Tutaanza kwanza na form element yetu ambayo inakuwa na opening na closing. Hapa usisahau kuweka action. Nadhani tumeshaeleweshana vizuri katika video zilizopita action inafanya kazi gani na method pia inafanya kazi gani katika hii element ya form. Then baada ya hapo, humu ndani ya form yetu between opening na closing tag tutakuja tutatengeneza hiyo button yetu. Kwa hiyo tutaanza na element ya button kama ilivyo jina lake button, hivyo hivyo ambavyo utaiandika. Then itakuwa na opening tag na closing tag. Ndani ya hii button tutakwenda kutengeneza button yetu sisi ambayo itakusanya image button ambayo tumejifunza katika video iliyopita namna gani ya kutengeneza image button, lakini pia itakusanya na text katika hiyo button. Then baada ya hapo tutajifunza pia katika video hii kuhusiana na input type ya hidden. Kwa moja kwa moja hapa nitatengeneza mimi element yangu ya img ambayo ni hiyo image, na nitaweka source kwenda kuifuata picha yangu ilipo, kama ni attribute ambayo inatumika kuweza kuipata ile picha yetu, na picha yangu mimi ipo katika image /img. Okay. Utaangalia path ambayo umehifadhia picha yako. Mimi picha yangu nimehifadhia hapa location.png. So hapa moja kwa moja lazima nianze na dot dot mbili, nitoke katika folder hili, then niingie katika folder hili la image / niingie katika img, then nichague picha yangu ambazo zinapatikana katika hii folder ya img ambayo ni location.png ndio ambayo tutaitumia. Then baada ya hapo, baada ya kuipata picha yangu, tutakwenda kutengeneza width na height kwa ajili ya kwenda kudisplay hii picha. Pengine ni kubwa, kwa tunahitaji ichukue size fulani tu. So moja kwa moja attribute ya width na height itafata hapa. Width tutaweka ni as 10 pixel, then tutakuwa na height ambayo itakuwa ni 10 pixel. Then baada ya hapo tutakuwa na hii attribute nyingine ambayo ni ya alt, una uwezo wa kuitumia na tunafahamu alt inatumika vipi katika image, lakini sio lazima, ila ni muhimu kuweza kuitumia, itakusaidia endapo picha haitoweza kudisplay katika browser yako, basi alternative text itaweza kudisplay. Tumeshafahamishana katika video zilizopita kitu hichi. Then baada ya hapo tutafunga. Kwa hiyo tayari tumetengeneza image yetu hii hapa. Nita save control S, labda nikuoneshe sasa hivi itakavyoweza kudisplay katika browser. So nitakuja katika file explorer, nitafungua file ambayo nimeitengeneza ambayo ni ya button_form, nita double click kama hivi. Then kama unavyoona ina display hivi ikiwa katika hali ya button na ikiwa na ile picha yangu ambayo ni hii icon ya locations. Okay? Kwa moja kwa moja hapa nahitaji kuingiza text pia katika hii button yangu iwe mbele hapa. Nitaweka tu hapa mimi text ambayo nahitaji kuingiza, mfano location, na nikisave control S, nikija kurefresh katika browser yangu naona hapa kuna ile image yangu ambayo ni hii, na then mbele kuna hili neno location katika hii button yangu. Button element ndio imeenda kutengeneza hiki chumba na inamwezesha user kuweza kuclick hapa katika hii image na hili neno location.
Kwa sababu yamo ndani ya element yetu ya button. So hivyo ndivyo button ambavyo inatumika. Kwa unaweza kujaribu huko ka practice ukaona the way inavyoweza kufanya kazi. Hapa ata click na itafanya kile kitu ambacho umeiamrisha kufanya hiyo button. Pia ukiachilia hapo, kuna hii ambayo nimehitaji kukuelewesha pia nayo katika video hii, input type ya hidden. So tumejifunza input type tofauti tofauti, kuweka password, kuweka text, kuweka checkbox. Kuna na input type nyingine hapa. Tutaanza moja kwa moja kuweka element ya input, then tutakuwa tuna type attribute ambayo hii itabeba sasa value ya hidden hii ambayo unayoona hapa. Hii value hii kazi yake kubwa inaenda kudisplay, I mean inaenda kuficha ile input yako. Mfano unahitaji pengine hii page yako utakapoisubmit ama hii form yako utakapoisubmit kule utakapoenda katika server side iweze kujulikana imetokea katika page gani hiyo form. Kwa moja kwa moja unaweza kutumia hii input type hidden na kuweka mfano name na value. Kwa hiyo ile value itaenda kutumika kule na itajulikana hii form inatokea katika page fulani. Sijui umepata hiyo concept. Kama hatujaelewana unaweza kuniambia katika comment na nikaweza kuja kukuelezea zaidi kuhusiana na hii attribute type ya hidden, the way ambavyo inatumika na mifano mbalimbali nitakuja kupa zaidi. So name tutaweka jina lolote tu la hii input type ya hidden ambao mfano utahitaji kwenda kuitumia huko katika server side, mfano home page. Okay. Then nitaweka value ambao value pengine itawekwa for home_form. Okay. Then baada ya hapo tayari imemaliza. Kwa hiyo utakapo refresh, nikisave hapa, nikirefresh browser yangu haitaonekana hapa hii input kwa sababu tumetumia attribute type ya hidden, na ndio maana haionekani kama unaona hakuna effect yoyote, lakini hii ipo, na utakapo submit fomu yako ambayo umeitengeneza, nazo pia hizi value ambazo zitakuwemo humu katika hii input type ambayo umeipa hidden zitaweza kuchukuliwa na kwenda katika server side kule. So kule unaweza kuweka logic fulani kwa kutumia hii attribute ambayo umeiweka humu, hii value katika hii input type ya hidden. So utakapofika katika server side utakuja kuona kitu hichi kwa uzuri zaidi. So hivyo ndivyo ambavyo nilihitaji kufahamisha leo katika video hii. Just ni kutengeneza button kwa kupitia hii element ya button ambayo unapatiwa kwa kuweza kuadd image na text pia katika button hiyo hiyo, na vile vile unaweza kujaribu wewe uka practice huko ukaona the way ambavyo inatumika zaidi. Unaweza kusearch online ukaona mifano tofauti tofauti ambayo inatumika katika hii element ya button na inasaidia vipi. So tuishie hapa katika video hii ya leo, tukutane katika video ijayo, tutakuja kujifunza kitu kingine. Nadhani kitu ambacho tutakuja kujifunza ni labeling and form controls. So tutaanza na label, tutaona namna gani ya kuweza kuweka label katika form control zetu. Usikose video ambayo itafuata. Asante sana.